Hujambo na karibu kwenye Tamrini. Ni makala ambayo yanakuletea mahojiano mbalimbali kuhusiana na mada hibuka, na hii leo kama nilivyokudokezea hapo awali, kumekuwa na tetesi kwamba kanisa ama maeneo ya dini yameweza kutekwa nyara na baadhi ya wanasiasa, hususan kanisa, ambapo hata tumewashuhudia viongozi wa kidini wakizungumza na kutoa makali wakisema kamwe hawataruhusu tena wanasiasa kufanya mchezo wao katika eneo la kanisa. Na hii leo basi katika studio zetu ili kuweza kutuchanganulia masuala hayo tunaye Askofu Adson Ndeda. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha makanisa na maaskofu nchini. Karibu sana Askofu Ndeda katika studio zetu za KBC.
Asante sana Bwana Chumba kwa kunipa nafasi ya kuja kuzungumzia masuala haya.
Naam.
Yeah.
Kwa kifupi tu, unaona kuna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba maeneo ya kanisa ambayo yanaabudiwa na kuheshimiwa yanaonekana kutekwa nyara na wanasiasa?
Ndio, kuna haja ya kuwa na wasiwasi, maana wanasiasa wametake advantage ya kukimbia makanisani na nia yao si kuja kuabudu.
Ndio.
Kila mtu anakuja kanisani kwa ajili ya kuabudu, lakini wao nia yao ni kuja kufanya siasa.
Naam.
So ni jambo ambalo linatia wasiwasi, si jambo nzuri sana.
Ni jambo ambalo si geni. Nadhani wewe kama askofu umeshuhudia mambo kama haya yakitukia hata kabla ya uchaguzi wa mwaka 2017, mwaka 2013, na viongozi wa kisiasa wameweza kusema mambo mengi katika kanisa. Hata tumewashuhudia viongozi wa kidini wakitoa onyo kali kwamba hawataruhusu kamwe wanasiasa waendelee kufanya mchezo wao kanisani. Unadhani kwamba wanatilia maanani mambo ambayo wanasema?
Ndio, kuna uwezekano mambo haya yamekuwa yakiendelea kwa miaka hata katika uchaguzi uliopita, lakini kuanzia sasa na kuendelea, kanisa limechukua msimamo ulio tofauti. Maana mimi na wewe tunajua wanasiasa wanapokuja kanisani, vile nimeanza kwa kusema, hawaji kuabudu.
Naam.
Hawa watu malengo yao ni tofauti, na mara mingi hata wakati wa siasa kama wakati huu wanakuja kanisani sana, wanakimbia wakizunguka, lakini kura zikishapita huwaoni kanisani tena.
Naam. Ndio.
Na wakati huu pia limechangiwa na hii habari ya kufungwa mikutano ya kisiasa. So wameona mahali kumebaki watu ambao wanaweza ingia wakapata watu wa kuzungumza nao ni kanisani. Na hili tunataka kutoa appeal kwa wachungaji, wahubiri wote katika nchi ya Kenya. Tusisaidie wanasiasa kuja, kwa sababu tunaona wanapokuja wakipata hiyo nafasi madhabahuni, wanaitumia kutusi wengine, wanaitumia kuzungumza mambo ambayo hayafai kuzungumzwa kanisani.
Ndio.
Hivyo tunasema hivi, ni wa Kenya, wengine ni Wakristo, wamekuwa wakienda kanisani. Ni sawa, wakija kanisani wakuje kama muumini, wasikuje kama mwanasiasa. Ibada ikishamalizika, wakitaka kuzungumza na watu wazungumze na watu pale nje, lakini sio kanisani.
Ndio. Lakini askofu, unafahamu kwamba ninyi kama viongozi wa kidini mna haki na uwezo wa kuwakataza wao kuzungumza katika maeneo ya kanisa. Imekuwaje kwamba inakuwa vigumu sana kuwakataza wasije wakafanya siasa zao? Manake si mara ya kwanza viongozi wa kidini wakisema kwamba tutawakataza, hawataruhusiwa tena, lakini Jumapili inafika tunawapata tu bado wako pale. Ni nini unaona inafanya kwamba upande wenu kama maaskofu inakuwa vigumu kabisa kuwakataza hao wanasiasa?
Si vigumu kuwakataza. Wanasiasa ni opportunist. Wanapokwenda makanisani, mara mingi hata utakuta mhubiri amekaa naye kando kabla kuja kanisani kumwambia tunaingia katika ibada, na pale katika ibada tutakupa nafasi kwa heshima kama kiongozi ukaweze kusalimia watu, lakini tafadhali usizungumze mambo ya siasa.
Ndio.
Wanakubaliana kabisa, linakuwa jambo ambalo limekuwa settled.
Ndio.
Lakini mwanasiasa punde tu anapopata mic, ata make sure amezungumza kakitu before hiyo mic itoke kwake, amezungumza siasa. Na kwa sababu hiyo ndio naona sasa tumejitokeza kusema kwa sababu tunawapa nafasi na mnaitumia vibaya, sasa tumekataa, hatuwataki kanisani.
Na mkikuja msikuje kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza siasa, maana tumewapa hiyo nafasi na mmeitumia vibaya. Na mtu akipewa nafasi na kutumia vibaya, basi ni vyema basi anyimwe hiyo nafasi. Ni jambo la kushangaza sana. Tumeona wengine hata sasa wamejifanya wahubiri. Akija kanisani anahubiri, lakini ukiangalia anasoma mstari na kuzungumza, lakini malengo yake ni kuvutia wale waumini kanisani.
Waumini. Ndio.
Hata wanasema Bwana Yesu asifiwe, na huyu mtu hajawahi sema tena, anasema akiwa tu hapo kanisani. Tunajua anasema hivyo kwa sababu anajua wahubiri wanataka kusikia hiyo, so wanaposikia hiyo wanamchukua kama ni Mkristo.
Ndio.
But there is no way unaweza sema Bwana asifiwe, watu waseme amen, na ukifuatisha mambo ambayo utakayofuatisha ni matusi.
Ndio.
So hiyo inakuexpose kuonyesha wazi kabisa wewe malengo yako yaliyokuleta kanisani ni siasa.
Na ndio.
This time hatutaki waongee kanisani.
Unadhani kwamba hii inachora picha gani kwa kanisa? Kwamba hata tumeweza kushuhudia baadhi ya wanasiasa wanapokwenda katika baadhi ya makanisa kumekuwa na vurugu kidogo na patashika hapo ya vijana wakifanya vurugu na ni karibu na kanisa. Unaona kama hii inaleta picha gani kwa kanisa?
Si picha nzuri. Na uzuri wa hilo ina expose how politicians characters zao na tabia zao, so hata inapatia waumini na Wakenya nafasi ya kujua kwamba hawa viongozi hawafai. Maana kiongozi mzuri hatatembea na watu wa kufanya vurugu. Kiongozi mzuri hatatembea na vijana wa kufanya vita hata kanisani. Tumeona wakifanya vitu ambazo hazifai, na kwa sababu ukweli haipaint picha mzuri kanisa, ndio tumeangalia tukaona pana ni vyema tukaweza kuredeem image ya kanisa ili isiharibiwe na wanasiasa. In fact, Chumba, moving forward, tumepanga tunataka kuwa na mjadala na wanasiasa and more so wale wanataka kiti ya uraisi.
Ndio. Ndio.
Hatutawapigia tu kura rais vile wanafikiria hivyo. Tunataka watueleze ni vipi watatuhakikishia uhuru wetu wa kuabudu, ni vipi watafanya kazi na kanisa, ni vipi watafanya kazi na wahubiri. Hatutapiga tu kura this time. Kanisa tumesema tumenyamaza muda mrefu tukakosa kuongoza ama kuelekeza waumini, na kwa hilo nina apologize kwa niaba ya wachungaji. Ndio tumenyamaza na tumeona mambo mengi yameenda mrama, but this time tutazungumza na viongozi wote, lazima watuhakikishie wanasimamia maadili gani, watafanya kazi vipi na kanisa, uhuru wetu wa kuabudu wataushikilia kivipi.
Ndio.
Hayo mambo tunataka kusikia. Amani lazima watamke na vinywa zao, watasimamia amani, watapromote peace, na katika kampeni zao hatutaona vurugu.
Lakini askofu, unavyosema kwamba mnataka kuwahusisha wale ambao wanawania kiti cha urais, huoni kwamba wanaweza wakatumia hiyo nafasi kuweza kuwatia katika hali ngumu, kwamba ninyi mnataka mahitaji yenu ama labda mambo mawili matatu yatekelezwe katika upande wenu?
Ndio.
Wao wanaweza wakatumia hiyo nafasi kuona ulegevu katika upande wenu. Mtahakikisha aje kwamba mnafanya kikao na wao kwamba watawapa yale mambo ambayo mnataka yatekelezwe na bila wao kuathiri ama kuharibu taswira ya kanisa?
Wajua kanisa liko katika nchi ya Kenya na wahubiri pia wako katika nchi ya Kenya, na tuko na interest kama wengine tu, kama labda walimu, kama daktari, hata nyinyi news reporters, kila mtu ako na interest kwa hii nchi.
Naam. Ndio.
So hatuwezi sema kwamba sisi kanisa tutanyamaza, tusiseme matakwa yetu ni haya na haya na haya. Hatuwezi tukanyamaza, kila tuko na interest. Na ninajua wakati tutazungumza na wao, kuna wale watatudanganya. Watazungumza kwa sababu wamesikia tunasema, basi atasema mimi nitafanya hivi na hivi. Haitatosha tu tumemsikiza, ameongea, tumesikia. Nasi pia tuko na Mungu na tuko na Roho wa Mungu, atatusaidia pia kuangalia katika mioyo zao na kuweza kuwaelewa, na tuko sure hawatatutumia vibaya, hawatatutumia. Tumekuwa werevu, kanisa limeamka na tumekuwa werevu kuliko wakati mwingine wote.
Sababu mojawapo ya wanasiasa kuweza kukuja katika maeneo ya kanisa na kufanya siasa zao ni kwa sababu ya sheria ambazo zimewekwa kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo kuna wale wanasema kwamba waumini ni rahisi sana kudanganywa.
Unadhani kauli hiyo ni ukweli kwamba ni rahisi sana kuwadanganya waumini kwa wanasiasa?
Si rahisi kuwadanganya waumini. Kitu kimoja, Wakristo ni watu wanapenda kila mtu, wanapenda hata watenda dhambi. Na sasa hivi vile ulivyosema, tunajua wanakuja kanisani kwa sababu hizo mikutano zao za kisiasa zimefungwa.
Naam. Ndio.
Hiyo tunaelewa vyema sana, na tena tunajua wanakuja kwa ajili ya kutafuta kura mostly. In fact, wakati kura zimepita, hawa watu hata simu hawachukuagi. This time wao ndio wanatafuta wahubiri, wanatafuta kanisa, lakini kura zikishapita, wamechaguliwa, wanapotea.
Naam.
Kwa hivyo waumini hawatadanganywa, maana pia sisi wahubiri hatutaambia waumini pigia fulani kura, pigia fulani kura, lakini tutawaelekeza namna ya kutafuta maadili mema katika viongozi. Kwa hivyo kabla upige kura, fikiria hili na fikiria hili na fikiria hili, lakini enda ukajifanyia uamuzi. Tutawaelekeza, tutaelimisha waumini pasipo kuchukua size. Tutawaeleza aina gani ya viongozi ambao wanafaa kuchaguliwa. Kwa hivyo tunajua hawatadanganywa. Na wakati mwingi, by the way, wanapokuja kanisani na wanazungumza na hata waombe kura na wasema wanataka kuwa anataka kuwa rais, anataka kuwa MP, anataka kuwa governor, anataka kuwa MCA.
Naam. Ndio.
Asifikirie wakati amekuja tu kanisani na kuzungumza hivyo ati atapigiwa kura. Hapana, waumini pia wako na akili na watafikiria kati ya wengi walioko wanaosimama ni nani anafaa.
Ndio.
Yes.
Nadhani pia katika upande wenu kama viongozi wa kidini kuna ulegevu kidogo, kwa sababu pia unakuta kuna baadhi ya viongozi wa kidini ambao wanachukua nafasi kama hii kuweza kujenga makanisa, wanawaita wale wanasiasa kwenye michango mbalimbali ya kuendeleza ujenzi wa kanisa na mambo kama haya. Unadhani kwamba kwa kiasi fulani ninyi kama viongozi wa kidini pia kidogo mmelegeza kamba?
Siwezi nikakataa. Katika kila sekta kuna watu lazima utapata element wachache.
Ndio.
Nikikuwa kwa TV sahii na niseme hilo si sawa, nitakuwa niko mwongo.
Ndio.
Kuna wachache ambao wana capitalize katika hii nafasi na wanaona labda hawa viongozi wakija wanaweza wasaidia katika michango kanisani na hivyo, lakini tunataka wajue pamoja na hayo, asisahau ya kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu na asisahau ya kwamba hapo ambapo kumekuja kufanya mchango ni kanisani, na wasitumie michango ama pesa ambazo wanasiasa wanaleta kanisani iwe ndio itakao influence namna watakavyopiga kura.
Ndio.
Tungeomba ikiwezekana kipindi hii ya siasa, wakati tunaelekea kura ya 2022, ikiwezekana wahubiri wasiwakubali hawakuja kanisani kwa ajili ya michango na siasa ya, lakini ni vyema pia wanasiasa wale wananisikiza, kuna uwezekano ukatoa hizo pesa lakini usipate kura. Ni vizuri pia na wao wajue.
Wajue.
Wanaweza toa hizo pesa, wanaweza kuja watoe michango, watoe hela kanisani, lakini hiyo haimaanishi imetranslate direct kwa kura.
Kura.
So hivyo ninakubali kuna wachache wale wanatumia hiyo opportunity, lakini wengi wamefanya msimamo na uamuzi ya kwamba hatutaki wanasiasa kanisani. Yes.
Uchaguzi mkuu wa mwaka ujao umekaribia sana, na mara nyingi taifa hili linapoelekea uchaguzi kuna taharuki, kuna wasiwasi.
Yes.
Ninyi ama wewe kama mwenyekiti wa kitaifa wa makanisa na makasisi, mna mikakati gani kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unakuwa wa amani?
Tunahubiri amani. Hata kanisani tunajaribu kuambia watu wapendane pasipo misingi ya kabila na pasipo misingi ya siasa. Na pia vile nilivyoanza nikisema, tumefika mahali ambapo tunataka mjadala na wale ambao wanasimama viti hizi wakaweze kuzungumza waziwazi ya kwamba watasimamia amani.
Ndio.
Maana sisi tunataka amani. Hii nchi haiwezi afford kuingia tena katika hali ya taharuki na katika vita.
Ndio.
Tumepigwa na jangwa la COVID vya kutosha. Kazi zimeharibika, biashara zimeharibika, kuna watu wanateseka. So tunajaribu tu kuimagine ikiwa kwamba tutoke katika janga kama hili, alafu tena tuingie katika janga la ghasia Baada ya uchaguzi ni nini kitabaki katika hii nchi?
Ndio.
Hii nchi itaisha. Na pia tunaomba vitengo za usalama, polisi na wote wanaohusika wawe macho kabisa, iwe ni mwanasiasa, awe ni nani, awe ni kiongozi mgani, ikiwa hawatasimamia amani wachukuliwe hatua. Maana sisi tunataka amani. Kila kitu kinatendeka vyema wakati kuna amani.
Ndio.
Watu wanaweza wakaabudu vyema wakati kuna amani. Biashara zitaendelea wakati kuna amani. Kazi zitakuwa sawa wakati tuko na amani. So wanasiasa wakati wako katika kampeni zao wa make sure pamoja na kuitisha kura wazungumze waziwazi, wana support amani.
Ndio.
Yes.
Kuna maeneo humu nchini ambayo yamekuwa kidogo yakikabiliwa na changamoto za kiusalama kama eneo la Laikipia ambapo sasa baadhi ya shule zinaonekana kufungua na wanafunzi wachache wanaonekana kurejea shuleni. Kumekuwa na taharuki katika eneo hilo la Laikipia. Kama kanisa, viongozi wa dini, mnacheza nafasi gani ama nafasi yenu ni gani katika suala hili la usalama katika eneo la Laikipia?
Ya kwanza tunatoa pole zetu kwa watu wa Laikipia wale ambao wamepitia hii changamoto. Wakati mwingine tunaangalia katika runinga na tunaona kweli ni hali ambayo ni mbaya sana. Tunaona mtu amepoteza mali yake, wengine wamepoteza wapendo wao. Tunawapa pole zetu kama kanisa na tunatumia makanisa yaliyoko sehemu hizo kuhubiri amani wakati watu, maana hifadhi nyingi sahii watu wengine wanakimbilia kanisani, hapo ndio hata wengine wanalala.
Naam. Ndio.
Tunatumia hiyo kuwazungumzia kwamba hakuna faida katika vita, hakuna faida katika clashes. Waendeleze amani pasipo kupigana, pasipo kufanya vita na pasipo kupromote hizo clashes. And serikali tunashukuru sana, maana tumeona juhudi ambazo wamefanya. Sasa hivi tunaona kama wiki hii shule zimefunguliwa. Hilo ni jambo nzuri, waendelee kutia bidii na kutia mkazo ili jambo hili limalizike kabisa, lisiwe jambo linakuja kila wakati.
Ndio.
And unfortunately tunaona jambo hili linakuja mara mingi wakati wa uchaguzi, wakati wa uchaguzi.
Ndio. Uchaguzi, ndio.
So hiyo inatufanya tunaona kama siasa inahusika katika mambo haya. Kwa hivyo serikali iwe macho na ikiwezekana this time washughulikie hilo jambo kabisa na liweze kumalizika kabisa. Tunashukuru sana especially CS Matiang'i amefanya kazi nzuri sana.
Ndio.
Mikakati ambayo tumesikia akisema kwamba vituo za polisi zitawekwa kule, training ya polisi itapelekwa huko na pia kutuma commissioner huko, county commissioner. Nafikiri hizo ni mikakati mizuri sana, maana zitaleta security closer na wananchi. Lakini lililo kubwa, hao watu ambao wamefanya hayo mambo wakuwe pursued kabisa, washikwe na washitakiwe ili kusiwe mwingine atakayetokea akifikiria hivi.
Kama ulivyorejelea katika mazungumzo yako kwamba nyakati za kuelekea uchaguzi mambo kama haya yanafanyika, inaweza kufanyika Laikipia, wakati mwingine tumeshuhudia mambo haya yakifanyika katika kaunti ya Baringo. Unadhani kama shida iko wapi? Shida iko wapi haswa? Umetaja kwamba huenda labda ni baadhi ya wanasiasa wanawatumia wananchi kufanya visa vya utovu wa usalama ili kwamba watu wengine waweze kuhama maeneo hayo. Suluhu ya kudumu ni nini? Suluhu ya kudumu ni nini? Kwa sababu kuna maeneo ambayo wengi wanasema kwamba ndio serikali inafanya jitihada zake kuhakikisha kwamba usalama unarudi, lakini haitachukua muda tena tunaona kisa kingine pia kinafanyika. Unadhani suluhu la kudumu ni nini?
Suluhu la kudumu ni wanaohusika. Serikali ikipata na iwe na kudhibitisha kabisa kuna wale wanahusika, wachukulie hatua kali ya kisheria. Maana mara mingi tunapoona watu wanashikwa na baadaye wanawachiliwa tu, hiyo itafanya mtu anaona si nikushikwa nitashikwa tu, nitalipa fine na nikaweze kutoka. Tunataka pia kuna commission ambayo inashughulikia mambo hayo, iwe wanaweza hata wazuie mwanasiasa huyo asiwahi simama kiti tena katika nchi ya Kenya.
Naam. Ndio.
Nafikiri wanasiasa wengine wakitazama wakiona mambo kama hayo, basi hakuna mtu ataona kwamba hayo mambo yanalipa. Lakini zaidi tunataka haya yawe ni maadili.
Wewe binadamu, hata kama uko mwanasiasa, inakufurahisha vipi wakati wewe unapata kura over wengine ambao wamekufa, over wengine ambao wamepoteza maisha yao? Wakati utapata hiyo kiti, ni nani utaongoza kama watu hawa wamepoteza maisha yao?
Ndio.
But nirejelee lile nilisema, mikakati ambayo tumeona CS Matiang'i akichukua, tunaona linaweza maliza haya mambo because utawala ukiletwe karibu zaidi na wananchi, basi hawa wakora hawatakuwa huko tena na wataondoka.
Na wananchi. Haya, tujitenge na hilo swala.
Yes.
Sasa tuangazie baadhi ya changamoto ambazo kanisa imekuwa ikikumbana nayo kama vile COVID-19. Lakini haswa sana ningependa labda uangazie hili swala la kusajiliwa kwa makanisa. Kuna baadhi ya viongozi wa kidini wanasema wamekabiliwa sana na changamoto katika usajili wa makanisa. Mmefika wapi katika kutetea maswala kama haya, na wanasiasa unaona wanachukulia vipi hili swala la kusajiliwa kwa makanisa?
Ndio, hilo ni swala nzuri. Na tuanzie hapo kwa kusajili kwa makanisa.
Naam.
Mwaka wa 2014 aliyekuwa AG Githu Muigai alisimamisha registration ya makanisa.
Naam.
Na yeye kama mwanasheria anajua hilo ni jambo ambalo linakiuka uhuru wa kuabudu. Na ajabu ni kwamba 2014 alisimamisha registration ya makanisa na tarehe 17 mwezi wa pili 2016 akaregister atheist. Hiyo ilitushitua sana kwa sababu ni vipi unaweza zuia kuandikisha makanisa na uregister watu ambao wanasema hakuna Mungu? Hatutaki kuingilia uhuru wao, maana wako na uhuru, lakini tunatumia hiyo picha ili ikaweze kuonyesha kwamba kuna kitu zaidi na kufunga registration ya makanisa. Na hapo pia ndio tunazungumzia wanasiasa, msitudanganye, maana hatujaona MP yeyote ambaye amepeleka mswada bungeni kusema mbona kanisa haziendelei na kuwa registered katika Kenya. Hilo lingetufanya tuone ya kwamba wewe unajali kanisa, wewe umeokoka. Hatujaona hawa wanasiasa wakitoka publicly kusema kwamba habari za kusimamisha ama kusitisha registration ya makanisa ni kinyume cha uhuru wa kuabudu.
Ndio.
So hilo ni jambo ambalo tunaomba sana serikali ikaweze kuangalia ndani na waone ya kwamba wametunyanyasa hapo.
Na unaposema kwamba unahisi kwamba kuna kunyanyaswa, huoni kwamba pia serikali ina haki kwamba kuna baadhi ya maeneo ya kuabudu ambayo yameweza kusajiliwa na yanaendeleza mafunzo ambayo sio halali, ama wengine hata wanatumia hiyo nafasi kuwapora waumini?
Ninakubaliana na wewe kwa hilo na nayo nilijibu kwa njia hii. Hatukatai miongoni mwetu, mimi siwezi kataa mbele ya TV ya kwamba miongoni kunaweza kuwa wachache ambayo hawafanyi mambo yasiyo sawa. Lakini je, ikiwa kuna watu wawili watatu wasio sawa, suluhisho ni nini? Kuwachukulia hao watatu hatua ya kisheria ama kupiga wote? Maana katika every profession, tuseme tu profession yote iko na watu walio wazuri, iko na watu walio wabaya. Na kwa hii nchi naweza sema wahubiri walio waaminifu na wanaohubiri injili kwa uaminifu ni wengi sana. Nayo pia niseme hivi, tunapozungumzia kwamba manabii wa uongo, there is no way mimi ninaweza kubaliana na nabii wa uongo.
Naam.
Huyo si mhesabu kama mhubiri. Huyo sio mhubiri. Kuna wa kujiingiza, wachache wa kujiingiza, amekuja na jina la kuwa mhubiri na yeye sio mhubiri. Huyo ashughulikiwe kama individual. Yeye sheria achukuliwe hatua ya kisheria yeye peke yake. Lakini isiwe ya kwamba kuna ile nasema blanket condemnation ya kanisa kwamba wahubiri wote sio wazuri.
Naam.
Sasa ukizuia kuregister makanisa for example, umezuia yule mmoja mwaminifu, umempiga pamoja na yule mkora. Hilo sio suluhisho.
Chukulia hatua yule mmoja, na ndio sababu tunasema tunataka tukue na self regulation. We want to self regulate. Tuki self regulate tutakuwa tumepata mandate na tuta weed out wale wasio upande wetu na tutawapeana kwa serikali, tuseme huyu si wa kwetu, huyu si wa kwetu, maana sio kila mtu anayeshika Bible na kuhubiri ni mhubiri. So wakipatia self regulation tutawaregister katika umbrella bodies zetu. So tunaweza kukiwa mmoja ambaye amefanya jambo lisilo sawa, serikali itatuuliza, tutasema huyo ni mmoja wetu na amefanya makosa, tutakubali amefanya makosa ama tutawaeleza huyo sio mmoja wetu, maana kuna wengi wa kujiingiza ambao sio sawa, lakini kuna wahubiri wengi walio waaminifu. Tunawaombea na tuna wauliza waendelee na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, na tutapursue mambo challenges ambazo tumepitia. Umeuliza challenges kama wakati wa COVID, mhubiri,
Naam.
wakati mtu anaaga, mhubiri ndiye anaenda kumzika.
Ndio.
Harusi iko kama sasa hivi niko Nairobi, kunaweza kuwa harusi Mombasa, mimi naenda kushikanisha.
Naam.
Challenges ambazo tumepitia ni kwamba serikali haijafikiria kugazeti wahubiri kama essential service providers. So wakati sasa unazuia mhubiri from traveling, ataenda kufanya vipi mazishi ambayo yako let's say Western or that?
Ndio.
So we are appealing to the government muconsider gazettement ya wahubiri kama essential service providers. Hiyo ni changamoto moja tulipitia.
Unapozungumzia hili changamoto COVID-19 imekuwepo kwa zaidi ya mwaka moja sasa, na hili ni swala ambalo sijui kama mmeibua hivi majuzi ama mmekuwa mkitetea hata wakati COVID ilipozuka.
Tumelizungumza sana, hata kuna wakati nimekuwa hapa hapa tu tena nikalizungumzia, lakini wanaofaa kusikia wamepuuza hii sauti.
Ndio.
So imebidi wakati kama hii, wakati ya COVID, wakati kuna curfew, tunaenda kuomba permit ndio ukaweze kusafiri, uweze ukaenda kutekeleza wajibu wa mhubiri. Ni jambo ambalo linaweza likafikiriwa likaonekana. Jambo lingine, challenges ambazo tulipitia, wahubiri, watu wengi, kuna watu wachache ambao husema wahubiri wako kwa kuhubiri kwa ajili ya sadaka. Ninataka niseme hivi, kuna wahubiri wengi ambao waliwacha kazi kubwa sana kwa ajili ya mwito. Kuhubiri ni wito.
Ndio.
Kuna wahubiri wengi ambao waliwacha biashara kwa ajili ya mwito, na kuna wengine ambao wanafanya mambo yao ili watosheleze mahitaji yao. Sio kila mhubiri anategemea sadaka.
Naam.
Lakini hata hivyo sio makosa kanisa kusimamia mhubiri.
Ndio.
Serikali ilipofunga makanisa for example wakati wa COVID, wakasema kuna watu wameathirika kwa sababu kazi zao zimeharibika, biashara zimeharibika.
Ndio.
Hakuna mtu alifikiria mhubiri. Why? Hakuna mtu alifikiria mhubiri hata siku moja. Yet there was a committee ambayo ilitengezwa na ika collect funds, ika collect food and all that. It is high time tukuje on the table tuongee na tuelewane. Kuna mambo mengi, kuna gaps mingi tunaona ambazo serikali haifikirii sana mhubiri na kanisa, na tunafanya kazi kubwa sana. For example, do you know how many people wanakuja kanisani ambao wamekuwa ni wakora sugu, lakini mhubiri katika kuzungumza naye na kumhubiria huyu mtu ana change.
Naam. Anambadilisha. Ndio.
Hakuna mtu anatulipa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Tuna change watu bila prison, bila police, bila gun, na tuna change lives mingi sana. Serikali ikijifunza kufanya kazi na kanisa, kuna mambo mengi sana tunaweza fanya, and there is a lot tunajua ambayo inaendelea mitaani ambayo serikali haiwezi jua, pamoja hata na assistant chief kuwa ndani. Kuna watu wengi wanakuja kwa mhubiri, ana open up, anasema this is what I have been doing, mimi ni hivi na hivi, lakini naomba uniombee ni change from now. So serikali ijifunze kufanya kazi pamoja na wahubiri.
Lakini askofu, kuna kamati ambayo ilibuniwa na serikali ili iweze kutoa ushauri kwa serikali kuhusiana na jinsi ambavyo itakabiliana na swala nzima la COVID-19, na baadhi ya wanachama wa ile kamati walikuwa makasisi na maaskofu.
Ndio.
Unadhani waliwafeli katika kuwatetea ama kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo umezitaja?
Hilo ni swali nzuri. Tukubaliane mimi na wewe. Hawa ambao wako katika hiyo komiti, kitu ya kwanza ni komiti ya watu wachache sana. Na jambo lingine ni kwamba sio sisi tuliowapeana. So mtu ambaye wewe haujapeana hawezi akakuwakilisha. Do you know how ambao wako katika hiyo komiti wengine hata huwezi wafikia, hata ukipiga simu hawezi chukua.
Kwa hivyo wewe unasema kwamba hamkushauriwa na serikali labda kuwapendekeza baadhi ya watu ambao labda watatoa ushauri?
Exactly. Hivyo ndio ninasema next time serikali ikitaka kufanya jambo kama hili inafaa ihusishe wahubiri ili iwe ni sisi tutapendekeza majina ya watu ambayo wanaweza kutuwakilisha. Most of the time hata vitu wanazozungumza wanakuja wanatoa regulations kuhusu ibada, waulize wameshauri nani, wameuliza mhubiri gani, ni na wahubiri gani wamekaa na wao chini kuwauliza maoni yenu ili wakaweza kupendekeza kupeleka maoni yetu kwa serikali. Most of the time vitu wanazoongea ni mambo yao ambao sio sisi tumewapatia.
Naam. Naam, tunapohitimisha mazungumzo haya hapa, jana tumezungumzia kuhusiana na suala la afya ya kiakili kwamba kumekuwepo na visa vingi vya Wakenya kujitoa uhai kutokana na sababu moja ama nyingine. Watu wanasema stress nyingi sana. Kama kanisa, nafasi yenu ni gani mnapoona kwamba watu wanajitoa uhai, watu wanaonekana kupoteza matumaini, wengine wanaona dunia imewasimamia? Ninyi kama kanisa mna nafasi yenu ni gani hapa?
Hilo swala tunalijua. Kwa sababu ya changamoto ambazo watu wamepitia na vile umetaja kupoteza kazi na kupoteza biashara. Ndio kuna visa vingi sana zinazofanyika, watu wanajitoa uhai, watu wana neglect familia zao, hata waume wanaondoka kwa nyumba, anaenda anawacha mke na watoto. Tumekuwa tunashughulikia hawa. Ndio ninasema serikali haijui, tunafanya mambo mingi sana. Maana wengine wanakuja kanisani wanasema, "Askofu, mimi sasa nimefika mwisho na mahali nipo sasa, sioni kama ninaweza nikaendelea," na tunawashauri, wengine wana change. So ninaomba Wakenya, pamoja na hali ambayo umepitia kwa ajili ya COVID-19 na challenge yoyote ambayo unaweza kuwa unapitia, tafadhali kabla ufanye uamuzi wa kujitoa uhai ama kufanya tendo ambalo sio sawa, tafuta kanisa lolote ambalo liko karibu na wewe, enda pale, zungumza na mhubiri aliyo pale, atakushauri na ikiwezekana utapata kupata usaidizi. Na on that, that is why ninasema hiyo komiti ambayo ilitengezwa kama ingefanya kazi na kanisa, maana watu ambao wanapitia hizi changamoto wako kanisani. Let's say for example, kama zile vyakula walikuwa nazo waseme tutazichannel kupitia kwa makanisa. Sisi ndio tunajua hawa watu, tuko nao makanisani, wengine ambao hata hawawezi lipa nyumba sasa hivi, wengine ambao hawawezi wakajimudu kimaisha, kuna wengine hata ambao hawawezi peleka watoto shuleni. Tunataka serikali itafute namna itafanya kazi na kanisa, na kuna mambo mengi sana tutatekeleza.
Asante sana Askofu kwa kuweza kujiunga nasi na kusema nasi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaathiri jamii.
Nashukuru.
Shukran jazila sana kwa kufika katika studio zetu.
Karibu sana, asante.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Mwelekezi wangu ananiarifu kwamba muda haupo nasi na inabidi nikusanye virago vyangu niondoke hapa studioni, lakini kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Tamrini, shukran jazila kwa utazamaji wako. Uwe na mchana mwema. Naitwa Ben Chumba, kwa heri.